Kwanza ieleweke, tumeweka haya masoko ili kuondoa urasimu, na rais wetu Mheshimiwa Rais mama yetu amesema akiwa Mwanza, akasema ninaagiza waacheni watu walete madini kutoka mahali popote kwenye masoko yetu, wayalete kwa magunia, kwa viroba, kwa tani, acheni wauze, msiwasumbue. Na nataka nitumie nafasi hii kuwaomba wale wote tuliopewa dhamana ya kusimamia sekta ya madini, wale watu ambao wanapeleka madini sokoni, mtu akiwa sokoni na madini yake asisumbuliwe, asipate msukosuko, aone raha ya kwenda sokoni, aone furaha ya kwenda sokoni. Soko liwe mahali kimbilio la wachimbaji. Asifike mtu anataka kwenda sokoni, akikanyaga mlangoni aanze ishara ya msalaba, sijui nitatoka salama. Haiwezekani. Tukifanya hivyo haya masoko hayana maana. Lakini waambieni wanachama wenu mabroka, nendeni mkawaambie wamo wa mabroka sio waaminifu, tena hao wengi. Mkipeleka kule operation, unaona kesho mapato yanapanda, wakitoka unaona kesho yanashuka. Mabroka tulionao walio baadhi yenu ya wanachama wenu ndio wale wanaoshawishi watu kutorosha madini. Ninarudia, baadhi ya mabroka tulionao ndio wanaoshawishi watu kutorosha madini. Sizungumzii yule wa madini ujenzi, maana yule ni lori, hata kutorosha kwake kugumu. Ukimwona amefanikiwa kutorosha ujue ni mchongo wa wengi, hawezi kuwa peke yake. Nazungumzia wale ambao kama hapo ulipokaa una kidude mfukoni labda cha milioni 500, inawezekana. Twende tukawaambie hakuna faida tena kwenye kutorosha madini. Mwaka wa fedha tunafurahi kwamba matukio ya utoroshaji yamepungua sana. Tulikotoka tulikuwa tunakamata watu wana kilo 300 wanatorosha. Leo tukikamata kilo nyingi sana, kilo 2 gramu, na wengine ni ujinga, sio ujinga, sio tusi, kutokujua tu. Labda anatakiwa kutoa taarifa kwa kufanya hivi, ameacha, ana daftari lake anaacha. Na hata askari wengine tunawatuhumu na kuwalaumu kavirondo. Kuna wakati tunawasingizia kwa sababu tu tunajua ukimsingizia polisi ni rahisi kuaminika. Unamsingizia kesi ya Kahama kwa mfano, mtu amekamatwa na kilo 1 na gramu kadhaa, yuko ndani anasema nilikuwa na kilo 4 nimezinunua kwenye soko, hizo kilo 4 wameninyang'anya, kilo nyingine wameficha. Kila mtu anahisi kwamba ni kweli polisi wamewanyang'anya. Tukaenda kuchukua lile daftari, tunaangalia ni zile zile alizokuwa amekamatwa nazo ndo zilizopo. Wanamuuliza baadaye, tuambie basi askari walichukuaje? Kwa kweli hamna, na mimi nilikuwa nawapa tu msukosuko. Hawa askari wamezaliwa na mtu, kama ni baba ana mke, pengine ana mtoto, ana ndugu wanaomtegemea. Kuna watu kwa maisha yake wanatamani kuwa kama yeye. Nataka kusema nini? Kwamba ni mtu ambaye ana jina lake, angetamani jina lake limpe heshima. Kuwasingizia pia sio sawa. Wana ngozi ngumu, hawawezi kujibu kwa maadili ya kazi zao, lakini watoroshaji wa madini ni waongo, mimi sijawahi kuona. Kule Tarime tulikamata mtu, dunia karibu isimame, maneno yaliyochongwa, lakini tulipoenda nyumbani kwake tukamkuta na mawe live na mchanga, halafu pia na hela za, unajua kuna vitu tulienda kukamata mahali fulani kule North Mara, Tarime pale, watu wamezungumza maneno, askari wanakamata watu wananyanyasa, kuna watu wamefukiwa. Tukaenda tumekaa pale tunafukua, tukaenda kukuta kule chini kwenye underground wanaingizwa na wafanyakazi, wameingizwa na wafanyakazi kule chini, kuna keivanti, kuna bangi, kuna unga, kuna dagaa, kuna yani watu walishapiga kambi kwenye mgodi. Askari akiona hivi afanyeje? Sana kukamata. Baada ya kuwa wametoroshwa wamekimbia, wakatoka nje wakasema wamefukiwa na mgodi. Msukosuko ulikuwa mkubwa, wote tukahamia Tarime. Magari, ma V8, IST, pikipiki, Excavator, hangaika chimba. Tunafika kule kamoja kanatuambia acha wahangaike, wale watu wako mbali. Tukasema kumbe tunasumbuliwa na watu hapa. Lakini anayelaumiwa ni nani? Askari. Siku askari hawa wakiacha kufanya kazi yao, siwatetei, nafahamu wako wanaweza kuwa wakorofi, lakini mmoja mmoja, kama ambavyo nyie wamo mabroka watoroshaji, si mabroka wote, na askari ni binadamu, wako mmoja mmoja wanaweza kuwa na vitendo vya uhalifu, wale kwa taratibu zao watashughulikiana, lakini chombo kizima kile tunachokitegemea kutulinda tukikivunja moyo, kesho nani atatusimamia? Inataka Watanzania muishi kama daraja la kwanza. Na Mheshimiwa Rais wetu, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, na mimi waliyeniweka hapa kusimamia hii sekta, hamtaona natamani mtu afilisike. Na ndio maana nikigundua unaonewa na kutetea, lakini nikigundua wewe ni mjanja mjanja, na acha sheria ichukue mkondo wake. Na bahati mbaya sana wachimbaji wetu walivyo, siku akitorosha akifanikiwa, jioni anaenda kwenye kijua anasema kabisa, anasema wana wapotezea muda, mimi watanikuta wapi? Mwime pale. Mimi aliyenipigia simu broker, wameuziana dhahabu hapa gramu 620, zile gramu 620, haka kajamaa kakatokea kaarabu fulani kakaongeza hela kidogo, muuzaji akaonekana na tamaa, hotelini wakauziana. Walivyouziana, nikakumbuka kesi moja Kenya walipitisha sheria ya kutokunywa mchana pombe. Kwa hiyo akina mama wale wanaouza pombe wakaanzisha utaratibu kule kwenye nyumba yake nyuma kule backyard, wanatengeneza ile pombe, mnakunywa kimya kimya, kwa sababu sijui pombe ina utamu gani, maana unaweka sheria lakini watu watatafuta mbinu. Kwa hiyo kimya kimya. Sasa kimbembe kinakuja wakati wa kulipa bili, unamwambia naomba hela, mlevi ameshalewa, anakuambia hela ya nini? Au nipige kelele kuwa unauza pombe mchana. Wakati ule kulikuwa na, mnakumbuka ule mtandao maarufu Marekani unaitwa WikiLeaks, ulivujisha taarifa. Kwa hiyo wale akasema unataka niwe WikiLeaks. Na aka jamaa baada ya ule mchongo kubuma akawa WikiLeaks. Akanipigia simu bwana Hamadi, akanikuta na siku ile sina kikao na nini, kapokea, halo, habari ya saizi nzuri. Mimi bana naitwa, naomba nilinde usalama wangu na maisha yangu. Ehe, nini? Kuna gramu 600 zimeuzwa, tena niko jimboni. Jimboni na Mwime ni karibu. Ila anakata tu ngwa, nyoni uko wapi dereva? Kahama masaa. Tukafika tukawakuta kweli bwana. Amekuwa mwema kwa sababu dili imetibuka. Je, angeuziwa angenipigia simu? Ninyi mkiweka utaratibu mzuri, kama kuna mahali fulani kuna chimbwa madini, semeni tu kwamba sisi tunaweka kituo kidogo, wachimbaji wachimbe wote huko watukute hapa. Kwa sababu kinacholeta mgogoro ni nyie kwenda kwenye mashimo au kwenye plant au kwenye miaro. Ndio maana tukasema miaro yote isajiliwe. Mwaro ukisajiliwa, dhahabu inayopatikana irekodiwe pale, apewe mtu kavocha. Vocha ile ni ya kumsaidia mchimbaji. Na nikwambie, ukisema tufute vocha, kila mtu akikamatwa atasema nilikuwa naenda sokoni. Hivi mimi nikikukuta hapo hapo barabarani una dhahabu gramu 200 mfukoni, nikakukamata ukaniambia nilikuwa naenda sokoni, haya, nitakujuaje wewe unaenda sokoni na mwingine haendi sokoni? Nawauliza, utamjuaje huyu anaenda sokoni na mwingine haendi sokoni? Utamkamata mtu yuko hotelini pale Morena ana kilo 1 ya dhahabu. Umepewa taarifa kuna mhalifu mmoja ana kilo 1 ya dhahabu. Unaenda kumkamata ile, unamkamata tu, anakuambia mimi nilikuwa naenda sokoni. Ndio tukaweka utaratibu ili tuhakikishe kwamba kila mtu anakuwa responsible. Tukatengeneza utaratibu wa kavocha. Mtu anapotembea kutoka kule awe na madini. Ukikamatwa mwambie mtu haka hapa. Tukaanzisha na message. Hamjui application ile? Message, huhitaji vocha, andika message. Short code unatuma, ukituma unabaki na message yako. Mtu akikukamata mwambie nimesha declare ninayo iko hapa. Itusaidie wote. Jamani, hakuna mahali watu wanaishi bila utaratibu. Kila mtu lazima aishi. Na ikiwa Mungu ametupa rasilimali zinazoitwa madini, mikono ambayo madini haya yanapita ni lazima yamwachie mtu neema. Kama wewe umeamua kufanya biashara ya madini, lazima serikali itengeneze utaratibu wa kufanya wewe ufanye biashara kwa haki, lakini serikali ipate kodi yake.
Haiwezekani tuue kundi fulani la watu kwa sababu ya kundi fulani la watu. Mimi ninayo mapendekezo hata Mererani. Kuna watu wanapendekeza kwamba waziri, ili madini pale yaweze kupatikana, fanya hivi, fukuza madira wote, uwe na madira wawili watatu, wote tuwapeleke. Sasa mimi najiuliza, tukifukuza wote hao wengine wanaenda wapi? Matokeo yake tutatengeneza majambazi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuhakikishieni ni kwamba haya yote mlioyazungumza hapa, haya yote mlioyaandika, ndio maana nimekuja na wenzangu. Kazi yetu sisi tukisha kuyachukua, na mtu ambaye afanye kazi na sisi hawezi kutufahamu. Mimi nataka niwaambieni, katika wizara inayowasikiliza wadau, sisi Wizara ya Madini tumo, tunawasikiliza. Mtakumbuka niliwaambia wakati tulikuwa kwenye mkutano Dar es Salaam kwamba mkutano huu tunakutana wadau wengi wa madini. Sasa tutaanza kukutana na makundi kadhaa. Tuanze na kundi maalum linalozungumza lugha inayofanana. Ukiona hapa kundi hili ni la mabroka, madhira mnayoyapata yanawafanana. Ingawa humu ndani mna makundi yenu pia, kuna warubi, kuna watanzanite, kuna wadhahabu, kuna na yeye huyo kwenye yako kakundi kadogo, na yeye ana changamoto yake. Lakini walau kukutana kwenye kundi moja la namna hii ni faida kubwa. Nimefurahi mno, hamna mtu aliyewashawishi kuunda chama, ni nyie wenyewe mmeamua kuunda hicho chama. Nendeni mkakisimamie vizuri. Changamoto ya sisi Waswahili, leo mnaunda chama, kesho hata humu hayumo, hayumo kabisa. Mmekuja hapa kwa gharama zenu, kuna mtu kawalipia? Kila mtu anajua atakavyoishi, kuna anajua atakavyokula, na baadaye kila mtu atajua atakavyorudi nyumbani kwake. Siku chama kinaitwa CHAMATA kikasimama, kikawa na nguvu, watatokea mafundi wa kusema humu mtakuwa wabovu wote. Watakuja watu wengine ambao hata hawajui mchakato umeanzia wapi, watu wa vyeo na madaraka wakuja kutafuta vyeo wakae kwenye chama ili tu watambulike. Mkifanya hivyo mtapotea. Mshikamane nyie, nyie mlioanzisha mshikamane. Sio, mnanielewa? Miaka 50 ijayo watoto wetu watakapokuwa wako kwenye sekta ya madini, wanataja uanzishwaji wa chama cha wafanyabiashara wadogo wa madini, wanaitwa CHAMATA. Majina yenu yatajwe, yatajwe kwa wema kama watu mliofikiri vizuri. Lakini mkienda na ile akili yetu ya uchimbaji ya kupigana majungu na kila aliyepata ni mbaya, hiki chama hakitasimama. Leo mwenyekiti ni wewe Jeremia, na huyo ni makamu mwenyekiti. Baada ya muda mtawapindua hawa, atakuja mtu ambaye hata Dodoma hajaja, ila tu ana bando kwenye WhatsApp anamchambua mmoja mmoja, mnafukuza huyu mnaweka. Nahitaji niwapongeze sana sana sana. Tunahangaika sana na watu wako kwenye makundi mbalimbali. Wanawake wana makundi yao, wachimbaji wengine wa kawaida wana vyama vyao vinaitwa REMAS, na wana mwamvuli wao mkubwa unaitwa FEMATA. Madilas wana chama chao wamekiita TAMIDA. Lakini broker alikuwa kuku wa kienyeji, anajijua mwenyewe, huwezi kumwona mahali popote, na matokeo yake kila baya linalotokea anasukumiwa broker. Na mimi ninazunguka kwenye migodi, na ni kweli wakati mwingine utakuta mtu anakuambia hapa tatizo la utoroshaji au watu hawaleti sokoni. Kwa nini? Kwa sababu mabroka wanawafata wale watu kule chini, wananunua kimya kimya, halafu hawaleti mizigo sokoni. Kwa hiyo broka kwa jicho jingine wanaonekana ni watu wababaishaji, wajanja wajanja, na neno lenyewe broka ni neno la kwa Kiswahili ni dalali. Dalali alivyo kwa asili ni mtu wa kati, na kuwa mtu wa kati sio dhambi. Ulaya wako mabroka wakubwa, wao sio dhambi, ila Waswahili akiwa broka anapewa jina. Sasa tunachohitaji ni nini? Tunahitaji kuwewe na mabroka waaminifu. Nyie leo mnazungumza kushusha bei, lakini sisi tulikuwa tunafikiria pengine tuongeze kodi ili tupunguze mabroka, kwa sababu mabroka ndio wanatuletea hela. Kukwambia hata matukio yaliyotokea juzi, labda Geita, kila mahali. Bahati njema mimi ukiniambia, unajua katika sekta ambayo watu ni mabingwa wa kusingiziana ni hii. Kwa hiyo lazima pua yako iwe kila mahali. Mimi katukio hata kama ni kwa kumsingizia, ndio maana Msete alivyotaja Mimi nikavuta faili langu naangalia ilikuwa ni issue gani, ninafahamu. Kwa hiyo kila kesi inayotokea ninafahamu. Niwaombe mabroka wa Tanzania, imarisheni umoja wenu. Sijui kama hata hiki chama chenu mmekisajili.
Ndio tulikuwa kwenye usajili sasa.
Nendeni mkisajili kiwe chama imara, kabla hamjaleta malalamiko na maombi ya kupunguza ada na nini, muwe na taasisi yenu iliyo imara, msimamiane wenyewe, vinginevyo mtakuwa wahalifu kila mahali. Ninasema hivyo kwa sababu nina uzoefu kidogo kwenye sekta hii ya madini. Kila mahali tulipokamata utakuta kuna broker ndiyo alikuwa mtaalamu wa mchongo. Sasa huyo broker utaenda naye baadaye utamkuta ndo anafika kwa dila. Sasa mmezungumza mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanyia marekebisho. Masoko haya hayakuwepo miaka mingi. Niliwaambia mwanzo mwaka 2019 tunaanzisha masoko. Na wengi hapa walikuwa wananibishia, wanasema masoko hayawezi kufanya kazi, yanafanyaje kazi? Hakuna masoko duniani. Hii biashara kila mtu anafanya huria. Nataka niwaambieni masoko yametupa heshima na watu wanatoka nchi mbalimbali kuja kujifunza. Mawaziri wenzangu wanakuja hapa, wanakuja kujifunza masoko yanafanyaje kazi. Wale mlio Dar es Salaam, tuliingia kwenye soko pale na delegation ya mawaziri wengi, zaidi ya mawaziri 19 wamekuja kujifunza mfumo wa masoko. Lakini mwanzo kila mtu alikuwa na mashaka. Sasa yatakuwa na matatizo kadri tunavyoendelea kufanya kazi, lakini tutakuwa tunayaboresha kadri tunavyoishi. Tulikuwa mwanzo tunasema madini yakifika pale unaulizwa lete namba ya leseni. Ninyi wenyewe mlisema kuwaomba watu namba ya leseni wakati kuna mtu alikuwa anachimba choo akapata madini ni kutuonea. Sisi tumefikisha sokoni madini hayo yako salama. Tukasema ndio tunaondoa sharti la kuwa na namba ya leseni. Yakaja maneno, unajua hawaleti kwa nini? Kwa sababu withholding tax, tax ya VAT, vitu vyote vinawafanya watu waogope kuleta. Tukavifuta vyote hivyo ili turuhusu. Ni mawazo yaliyotokana na ninyi wadau. Na hata haya mliosema leo, msifikiri yanadondoka bure. Yanaweza yakachukua muda, lakini tutafika mahali fulani tutayaweka vizuri. Sasa wale wanaokutana na mchimbaji moja kwa moja ni mabroka. Mabroka wamefunikwa nguvu yao. Kuna mtu hapa mchimbaji, alafu juu hapa kuna dila. Hapa katikati huyu broker haonekani. Kwa nini? Kwa sababu broker ni kijana wa dila. Dila ndo anampa hela. Kwa hiyo amejificha mahali fulani, anayesema ni dila, na dila akiongea hazungumzii maisha ya broker. Anazungumzia maisha ya dila, export, atazungumzia kwenye viwanja vya ndege. Wakati broker yeye anazungumzia pikipiki ya kumfikisha mgodini. Dila yeye ni airport, na mzigo wangu nimeseal, nina tiketi yangu, ninakwenda Dubai, ninakwenda Switzerland. Kwa hiyo ukiona mabroka wengi ni wengi, lakini hawana maana yoyote. Na mimi nawaambieni, tukielewana vizuri na mabroka hawa, tukakaa nao vizuri, utoroshaji wa madini nchi utakuwa historia.